Makundi ambayo ni makundi yenye ushawishi mkubwa, lakini pia yako makundi ambayo kwamba ni makundi tete. Tukizungumzia makundi tete, ni yale makundi ambayo wao wanakuwa ni waathirika wa mwanzo na waathirika wakubwa pale ambapo hali ya amani na utulivu itatetereka katika nchi. Lakini tukizungumzia makundi yenye ushawishi, ni yale makundi ambayo yanaweza kucheza na akili za watu, mindset za watu, na baadaye pengine watu hao ambao akili zao zinachezewa kwa namna moja au nyingine, ikawa ni sababu ya kuweza kuzuka mtafaruku na amani na utulivu ikatoweka katika nchi, ikatawala fujo, na athari zake tunazijua, kama ambavyo sisi ni mashuhuda wa nchi kadhaa wa kadhaa, nyingine zikiwa ni jirani zetu na nyingine zikiwa za mbali, lakini taathira yake inaathiri kwetu sisi sote kwa pamoja. Kusudio langu ni kwamba viongozi wa dini ni kundi moja katika makundi yenye ushawishi mkubwa hata katika hasa katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba. Yako maeneo mengine makabila yana nguvu zaidi, lakini kwetu sisi viongozi wa dini ni sehemu ya kundi moja lenye ushawishi mkubwa kabisa. Maana yake ni kwamba tunahitaji viongozi wa dini kuweza kukaa katika mwelekeo ambao tutaitumia nafasi yetu ili jahazi hili ambalo jahazi letu linaitwa Zanzibar, walioko katika tabaka ya chini wasilitoboe, kwani wataangamia wao na sisi pia tukaweza kuangamia. Lakini sambamba na hilo, kama viongozi wa dini tukiamini kwamba yako maisha mengine baada ya maisha haya tulionayo, tunahitaji tuchukue nafasi yetu, tutimize wajibu wetu ili Mola wetu ashuhudie juhudi ambazo kwamba sisi tumezichukua, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juhudi hizi zikatutengezee mazingira yaliyokuwa mazuri ya kuridhiwa na Mola wetu na kuweza kupata makazi yaliyokuwa ya neema baada ya makazi yale ambayo kwamba
Nyinyi viongozi wa dini ambao mnashikilia nafasi ya kipekee katika jamii zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa kidini tunatambua kwamba ndio nguzo muhimu ya maadili, umoja na maridhiano katika nchi hii. Kauli zenu hutafsiriwa kama mwanga wa matumaini kwa waumini wetu. Katika vipindi vyote vya taharuki au mashaka, watu wengi huwageukia viongozi wa dini, na hiyo si kwa sababu tu ya siasa, bali kwa sababu ya imani. Watu wanaamini sana kwamba nyinyi ni viongozi wa kuelekewa.
Wote kuanzia hata tume ya uchaguzi, bahati nzuri tunao hapa wazaeka wanaochunguza rushwa. Lazima pia sote tuwe na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaepuka kitu kama hicho, kwa sababu rushwa inaondoa haki ambayo mtu alistahili. Lakini pia tutumie muda wetu vizuri, viongozi wa dini, kuongea na makundi tete, yaani kwa mfano vijana, wanawake na watoto, kutokubali kurubuniwa na wanasiasa wenye lengo la kuvuruga amani na utulivu katika nchi yetu. Wanasiasa washajua takwimu kwamba wanawake ni asilimia kubwa, vijana ni asilimia kubwa, na watoto kuanzia miaka 10 na kwenda 17 ni wengi. Wanaweza kuwatumia vibaya katika kuharibu amani ya nchi zetu. Lakini bahati nzuri wanasiasa, watoto, wanawake na vijana wote ni watu ambao ni wafuasi wa dini zetu. Kwa hiyo tutumie nafasi yetu vizuri ya uongozi kuhakikisha tunaongea nao vizuri mapema kabla ya mambo hajaharibika. Lakini viongozi wa dini pia tuna wajibu wa kutoa elimu za viongozi mbalimbali. Namna gani ya kiongozi mwenye sifa zipi awe na aweze kuchaguliwa. Kwa mfano, tuwasisitize waumini kuchagua watu ambao Ni wacha Mungu na wenye hofu ya Mungu, lakini wenye huruma na watu wanaoongoza. Lakini pia tuwahimize wachague watu wasiopenda rushwa, kwa sababu tumeona rushwa madhara yake. Lakini pia watu wenye wapenda haki, kwa sababu Biblia katika Mithali 14 mstari wa 24 inasema haki huinua nini? Taifa. Mahali ambapo pana haki, taifa litaweza kuinuliwa. Lakini wenye mfano mzuri wa kuigwa katika jamii. Kwa hiyo tuangalie, tunawapa tu zile sifa, lakini usimwambie achague chama fulani ama chama X ama chama Z, lakini tutumie nafasi yetu kuwapa tu sifa. Kwa mfano, awe mwadilifu, awe mwaminifu, awe mwenye heshima.